Tukiachana na hayo, wakazi wanaotumia barabara ya Kopsiro Chepyuk kwenye eneo bunge la Mlima Elgon kwa ushirikiano wameandamana wamefika katika afisi za KeRRA mjini Bungoma kulalamikia kile wanachosema barabara imetelekezwa kwa miaka mingi licha ya kuwa kuna pesa ambazo zimekuwa zikitengwa kwa ajili ya ukarabati wa barabara hiyo. Hii hapa taarifa hiyo kutoka kwake Ben Mike Wekesa.
Wakazi wanaotumia barabara ya Kopsiro Chepyuk, eneo bunge la Mlima Elgon, kwa ushirikiano wameandamana wamefika katika afisi za KeRRA mjini Bungoma kulalamikia kile wanachosema barabara inatekelezwa kwa miaka mingi licha ya kuwa kuna pesa ambazo zimekuwa zikitengwa kwa ajili ya ukarabati wa barabara hiyo.
Na jambo la kwanza kabisa ni kusema kwamba usafiri katika eneo hili ni mbaya sana, kuwa ni sehemu moja ambayo mvua ni nyingi sana, so za zile watu wanatembea ni mapikipiki, na of course hiyo barabara imebaki tu ni kama ile mkongo ya punda.
Wakazi hao wakiongozwa na Richard Naibei wanasema kuwa si mara ya kwanza kufika katika afisi za KeRRA kulalamikia upovu wake, wakisema kuwa tangu mwaka 1999 barabara hiyo haijarabitiwa.
Tumekuja eneo hili kuja kwa hii ofisi kuuliza barabara yetu ya kutoka Land B, Chepyuk, Kipsigirok, Cheptonon. Hiyo barabara tangu 89, 99 imewekwa KeRRA na mpaka saa hii haijalimwa. Tumekuja kutaka kuuliza wale wasimamizi wa KeRRA watuambie ya kwamba hii barabara italimwa lini, na imekuwa kila mwaka inalokitiwa pesa za kulimwa hiyo barabara kila mwaka, na hakuna siku ambapo barabara imelimwa.
Wanasema kuwa wakazi wamesalia kutaabika kwa kusafirisha mazao kutoka shambani na hata akina mama wajawazito kulazimika kujifungulia barabarani.
Hali ni mbovu kwa sababu kina mama wanaumia. Unapata mama ni mjamzito, wakati wake umefika wa kuzaa, lakini mama hawezi pata ile wakati ama hawezi pata nafasi ya kwenda mpaka hospitali kwa sababu barabara ni mbovu.
Hiyo barabara nina uchungu sana. Juzi kuna mama mmoja alijifungulia hapo Chepkaika na mtoto akakufa. Imagine barabara ingekuwa mzuri angefikishwa Kapkateny ama Kipseon ama Kopsiro, lakini kwa sababu ya barabara mbovu, so hatuna imani na yeye. Aende ajipange, akuje kwa community, aambie wamama wale wenye wamepoteza watoto ya kwamba hii barabara italimwa lini.
Wameapa kutolegeza kamba kushinikiza haki yao, wakitoa kwa mbunge wa eneo hilo Fred Kapondi kuingilia kati na kuwapa mkono.
Ndio sababu tumesema we will officially occupy KeRRA from now henceforth. We are not going to relent any time. We need affirmative action like today or else.
Sisi kama jamii ya Okiek Ndorobo tuko na haki kufanyiwa kazi kama jamii, tuko na haki kama jamii zingine, na tunajua ya kwamba tufanyiwe kazi na watu ya KeRRA, na KeRRA wasikue biased.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, ni Teben Mike Wekesa.